Kenya's civic space is facing growing scrutiny as women human rights defenders raise concerns over what they call as a rising wave of surveillance, intimidation, and targeted harassment. They claim the developments are not only threatening the safety of activists, but also undermining fundamental freedoms of expression, association, and public participation.
We highly condemn that act. TISA is such a civil society space yenye tumeona ikisaidia wamama, ikisaidia wananchi na hatujafurahishwa. Kila mtu ana haki yake. Unajua pale haki yangu inaanzia ndio mwenzangu pia inaendelea pale.
Tumechoka kukaa mahali ambapo ati tukikutana pamoja government is seeing us as enemies. Sisi si maadui wa government. We are law abiding Kenyans and citizens. Na hao goons pia wanatumiwa na government. I would like to talk to them today. Acheni kutumika.
Kama civil society wanatakiwa, who are we as women? Who will listen to us? Who is going to listen to those sons of ours? Hao watoto wanatoka kuuliza accountability na kuuliza na kusema mambo yenye wanataka wafanyiwe. But they are being attacked huko kwa streets. Tutalilia nani sisi wa mama?